Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumerudi tena katika kipindi chetu kizuri ambacho mnachokipenda, kipindi cha Waliorudi, wazee wetu ambao walioishi hapa Omani tena wakawa ni wenye kuhama kwa ajili ya kutafuta riziki ya halali katika nchi mbalimbali Afrika. Na leo tupo na ami yetu mpendwa kabisa ambaye ana mengi ya kuwafikisha kwako, yawe ni mafundisho bali yawe ni mwongozo katika maisha yako, ili upate kujua wazee wetu waliishi vipi, walikabiliana na changamoto ngapi katika maisha yao. Si mwingine bali ami yetu mpendwa, ami yetu Abdullah ibn AMOUR AL-MEHRIZI. Assalamu alaikum ami. Vipi hali yako ami?
Alhamdulillah, khair wa afia.
Salama. Lakini labda waamkie ndugu zako watazamaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ami yangu, labda tungeanza kipindi chetu, nami natamani kupata mengi kupitia wewe ili yawe ni mafunzo katika maisha yetu sisi vijana wenu, watoto wenu na wajukuu zenu. Ami, bila shaka wazee wako ambao ni mababa na mababu waliishi hapa Omani, sijui kwanza maisha yao walianzia wapi?
Walianzia mambo ya kilimo, ndio kazi kubwa kilimo, hakuna kazi nyingine.
Ndio, ndio, ndio. Aha.
Na waliishi katika maisha ya tabu, mara ukame, mara mvua inanyesha, mara maisha yale ya zamani.
Ndio. Aha. Ndio. Waliishi sijui mji gani ami?
Kuna kijiji kinaitwa Bad katika wilaya ya Mdhebi.
Baad. Aha. Mdhebi. Ndio, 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 ndio.
Wilaya yetu Mdhebi,
Kwa hivyo kwa ujumla walikuwa ni wakulima ambao wanalima tende na labda majani ya wanyama na mazao mbali mbali.
ndio ndio mbalimbali.
Sijui kitu gani ambacho kiliwaacha wafikirie kuanza safari kuihama Omani wakati ule.
Shida
Shida. Shida za nini ami?
shida ya maisha,
Mhm.
watu hata nguo hawana, chakula tabu, mvua hainyeshi.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Miaka 12 mvua haikunyesha Omani, mitende imekufa, watu wamepata tabu.
Subhanallah taala. Ndiyo, ndiyo. Mhm. Mhm.
Wengine wakahamahama tena wakaenda wengine Tanzania, wengine wakabaki Omani.
Mhm. Ndiyo.
Baba na mama waliondoka hapa mwaka 1941 na kwenda Tanzania.
41, mashallah. Aha. Sijui safari yao walianzia wapi na ilikuwa namna gani ami?
Njia ya bahari alipandia Matrah ya
Mhm. Hapana, kwanza kabisa ami, tukianza safari yao kuanzia Mdhebi kuja Muscat ilikuwa ni safari aina gani?
ngamia
Ngamia.
siku 7 mpaka Matrah, 7
Siku 7. Masha Allah taala.
7 mpaka Matrah,
Na walikuwa wanasafiri kwa kundi, na maana kuna Waarabu kadha ambao walikuwa wameamua kusafiri au kila mmoja kivyake?
kila mmoja peke yake ni kuamua anaenda
Ndio. Sasa kwa hivyo walikuwa wanafunga safari wa kuanzia Mdhebi au kuanzia sehemu yote ile Omani kuelekea mjini ambako ilikuwa ni Matrah siku zile au Sur, lakini mzee alikwenda Matrah.
Matrah au Suru, kupandia Matrah baba
Alikuwa na kundi la Waarabu au alikuwa peke yake?
peke yake, mama na baba na sisi. Mimi bado nanyonya
Ulikuwa bado mtoto mdogo wa miezi tu.
bado, labda miezi miwili mitatu
Ina maana umetoka hapa mdogo sana katika mwaka huo, mwaka 1941.
sana sana, 41 ndio
Mashaallah taala. Wakapanda kipando gani kuelekea Afrika?
jahazi mpaka Zanzibar.
Aha, mashukio yao yalikuwa ni Zanzibar.
Zanzibar ndio station yao,
Ndiyo, ndio, ndio, ndio.
wakakaa labda muda mwaka Zanzibar, tena wakaenda bara,
Mhm. Mhm. Hawakuamua kubaki Zanzibar kama Waarabu wengine.
hata bara, kila mmoja anakwenda kwa mtu anayemhusu bara.
Ndiyo. Na hii kabila yenu ya Al-Mahrizi ilikuwa tayari kuna watu katika Waarabu walikuwa wameshatangulia kwenda Afrika na ndugu zake.
Ndio kuna ami yake na baba aliishi station ya Ruhumbo, Ruhumbo wilaya ya Shinyanga na mkoa wa Shinyanga.
Urumbo. Ndiyo, ndio, ndio, ndio.
Baadaye baba kahamia Kahama.
Mhm. Ina maana ami, samahani, twende step by step, twende pole pole. Baba yetu ambaye alipofika Zanzibar umesema akakaa mwaka mzima, baadaye akawa ni mwenye kuhama Zanzibar na kuelekea bara ya Tanzania.
Ndio
Huko bara akaenda Kahama,
kwanza Ruhumbo, kuna station inaitwa Ruhumbo, wilaya ya Shinyanga na mkoa wa Shinyanga.
Luvumbo. Ndio, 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 ndio. Hapo aka
Akakaa nadhani miaka 3 labda.
kulikuwa kuna Waarabu hapo.
Kuna ami yake na kuna Waarabu wengi.
Ndio.
Wengi sana.
Sijui kabila gani ambazo zilikuwa maeneo ya Shinyanga, Kahama na Nzega. Ni kabila zipi za Kiomani ambazo walikuwa ndio wengi huko?
Kuna Malhabsi, kuna Maskri, kuna Malharthi, kuna makabila mengi.
Ndio. Al-Harthi, Al-Laghbari.
Wao ndio walikuweko vile vile, ndio.
Ndio. Al-Ghaithi walikuwepo pia. Naam. Naam. Akapokewa pale ami yetu ukiwa tayari wewe ami umeshakuwa na mwaka na miezi labda.
Ndio.
Pale Ruvumbo hasa ilikuwa ni wanafanya kazi gani Waarabu zaidi?
Biashara maduka, biashara ndogo ndogo,
Ya za maduka. Aha. Za matumizi ya kila siku kama mafuta ya taa, vibiriti, mafuta ya kupikia, chumvi, sabuni, mavazi.
ndio. Sabuni, sabuni ya mkaa wakati ule ni kwa sababu sabuni ya mkaa ilikuwa zamani, hakuna sabuni za kisasa, hakuna wakati ule.
Sabuni ya mkaa ni sabuni ya maanake leo ukizungumzia vitu vingine ni vya ajabu leo. Sabuni ya mkaa ni sabuni gani? Hebu tuambie hii sabuni inatengenezwa vipi sabuni hii?
Sijui namna gani inatengenezwa, lakini inaitwa sabuni ya mkaa.
Iko nyeusi? Mashaallah.
Ukifulia inakatakata mikono
Allahu akbar.
na chumvi inatoka Somalia, mahali panaitwa Hafun.
Ilikuwa
Wanachimba ile nani chumvi ilikuwa rangi ya brown, rangi yake.
Sio nyeupe. Ndiyo.
Mfuko mdogo shilingi 25 mfuko wa chumvi,
Mashaallah taala. Kwa hivyo ndio walikuwa wakipikia.
wanauza dukani,
Aha, katika biashara za Waarabu pia, mashallah taala.
ndio.
Tunapozungumzia baada ya ami yetu baba yetu kuhama, akaelekea wapi sasa?
Kahama.
Kahama. Akahamia Kahama.
Kahama kakaa miaka 18 Kahama,
Naam. Pale Kahama alifanya kazi gani pia?
biashara duka, ndio duka,
Biashara ile ile. Aha. Tunavyoelewa sisi ami kwamba kwa jumla ya Waarabu walikuwa na maeneo yao ambao inaitwa Uarabuni katika kila sehemu ambayo walikuwa wakiishi kule Afrika. Pale Kahama, je, ilikuwa ni jambo maneno haya haya?
ndio. Serikali ilifanya makazi, waleta trading center.
Ndio.
Waarabu peke yao wanakaa, wanachanganyikana na Waafrika na Wahindi.
Aha.
Viwanja wanapimiwa, sehemu ya duka, nyumba ya kukaa.
Aha. Ndio. Sasa tunavyojua sisi kwamba katika maeneo mengi ya Afrika Waarabu hawakuwa ni Waomani tu, bali kulikuwa na Waarabu wengine, sijui ni Waarabu gani wa Yemen, Washihiri
Wa Yemen, Washihiri wa Yemen
walikuwepo katika maeneo ambayo ni Kahama,
wao ndio, na Wasomali walikuweko, kazi yao ya bucha, wanauza nyama.
Wasomali pia. Wasomali.
Wasomali wananunua ng'ombe, mbuzi, wanachinja.
Mliweza kuishi vipi nyinyi Waarabu kwa Waarabu? Ina maana kama nyinyi na Wasomali na Waarabu wa Kishihiri wa Yemen, mliishi vipi kama ni Waarabu?
Tumeishi kama ndugu.
Allahu akbar, Allahu akbar. Na maisha yenu ami pale kabla labda wewe hauja kuwa mtu mzima au bado mtoto mdogo, je, una kumbukumbu zozote ambazo unazikumbuka utoto wako, mliishi vipi ami?
Nakumbuka wakati nilikuwa mdogo, nilipelekwa skuli kwenda kusoma.
Naam.
Kuna skuli inaitwa Nyahanga Primary School.
Nyahanga. Naam.
Primary School.
Ndio.
Kasoma miaka 4, 54 mpaka 58.
Masomo ya msingi.
Wakati ule wazee wetu wanahifadhia sana mila yao,
Ndiyo.
ndevu na kanzu, shati haina ukosi, haina ukosi.
Naam. Mashallah taala.
Alipoanza wenyewe kwenyewe wazee, mtoto wako akisoma atakuwa mzungu, atakuwa anavaa suruali, shati na tai, atanyoa ndevu, atakojoa wima.
Ala suruali.
Basi
Allahu akbar, jambo ambalo kwa likataa kabisa.
ndio zaidi wanahifadhia mila yao.
Kwa hivyo kuanzia utotoni mlikuwa mnalazimishwa na wazazi wenu kuhifadhi mila ambazo mmetoka nazo Omani.
Ndio, ndio, ndio.
Na kwa upande wa Qur'ani ami, upande wa Qur'ani sijui wazee wetu, baba zetu, babu zetu waliwezaje kuhifadhi Qur'ani au kuhifadhisha watoto wa Qur'ani?
So kuna walimu wanasomesha Qurani. Kuna mwalimu Salim Saleh.
Aha.
Salim Saleh kaoa Tabora, Binti Zahoro.
Ndio.
Binti Zahoro khalti yake Na Shekha, unamjua Shekha mtoto wa nani, ndugu yake mtoto wa yake na Muhammad bin Suleiman.
Shekha. Naam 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 naam.
Said bin Salim Abdullah
Adhawi. Naam naam, mashallah taala.
mwalimu wetu wa Qurani.
Hawa walimu walikuwa wapo pale Shinyanga au walikuwa wanaletwa na babu zenu?
Kila mahali wako, kila mahali wengi wamesoma, wanaanzia kazi ya kusomesha watoto
Naam. Mashallah taala. Nimekuona nami kama unaandika vizuri sana Kiarabu na unaandika hadithi, unaandika makaratasi mengi. Haya makaratasi ni kumbukumbu za maisha yako au ni nini haswa?
Kumbukumbu hadithi ya Mtume
Mashallah, sallallahu alaihi wasallam.
na masahaba na mashekh maulama.
Naam, naona hapa leo umetokea picha ya Al-Allama Al-Adib Al-Sheikh Muhammad bin Abdullah As-Salimi.
Muhammad. Ndio
Picha ya zamani sana hii.
ndio.
Mashallah taala. Kwa hivyo unaandika hata maneno ya kauli za maulama mbalimbali unazihifadhi.
Vitabu kila aina navyo, vya mashairi navyo,
Mashallah taala. Ya adabu.
vya maulama navyo.
Mashallah taala.
Utakosa kitabu gani kwangu?
Mashallah taala.
Vya Kiswahili navyo,
Mimi nitafurahi sana kama haya unayoandika fi mustakbal wa karibu inshallah iwe ni kitabu, mashruu ya kitabu ambacho tutakipata baadaye tunakisoma sisi watoto wako. Amin. Itafurahi sana.
bahasha yote hii
Na ile bahasha imejaa makaratasi ile.
yote nimeandika mimi
Ilitakiwa ibadiliwe, ifanywe kitabu ya ndio inshallah taala.
kitabu. Nitafanya nini labda
Inshallah, inshallah. Ami yangu, tunapozungumzia maisha ya wazee wetu pale Afrika kwa ujumla, bila shaka waliishi Waarabu kwa Waarabu na Waarabu na wasiokuwa Waarabu kama vile ni ndugu. Sijui maisha yalikuwaje yanaendeshwa na jamii zetu za Kiarabu.
Waomani walikaa sehemu moja wote, huyu katoka Ibra, huyu katoka Mdhebi, katoka Bdia, katoka Dakhalia, katoka kila mahali, halafu wakaoana,
Naam. Naam.
watoto, mtoto huyu anaoa mtoto huyu, kila kabila.
Ndio.
Sikukuu siku 7 tunakula sikukuu.
Naam. Kabla ya sikukuu ami, umesema kwamba unajua tuende pole pole ili tu kipindi kiende kwa taratibu au ratiba fulani. Waarabu walivyoishi pale pamoja kwa wao kwa wao katika sehemu moja, walikuwa bila shaka wanakuja kila mara Waarabu wapya kutoka Omani, mapokezi, na labda huenda Mwarabu akaja pale akiwa hana uwezo, hana mbele, hana nyuma, huenda amefika pale akiwa amekopa, ana madeni labda. Alikuwa anapokewa vipi na anawezeshwa vipi ili kumudu maisha na wenzake Waarabu?
Akifika tu mimi nachukua bidhaa kwa baniani, nitamchukua yeye kwenda kuchukua bidhaa kwa dhamana yangu mimi.
Allahu akbar.
Ataanzia labda shilingi 1000, 2000, atakuwa nalipa, nachukua, nalipa.
Ina maana unamwezesha kwanza aweze kusimama mwenyewe kimaisha.
Ndio, ndio.
Sio mtu kumsaidia mara moja alafu
Au kumfungulia biashara inawezekana, namfungulia duka,
kama amekuja na mke wake wallah, vile vile kama anakuwa amekuja labda bila mke, vile alikuwa anaozeshwa mgeni mpya.
anaozeshwa, hamna tabu.
Na maisha ya Waarabu na ambao sio Waarabu pale waliishi vipi?
Wameishi ndugu, hakuna ubaguzi, hakuna tofauti, hakuna
No. Naam.
Sisi na Waafrika tumeishi pamoja na Wahindi,
Bali imefika hadi kuoana baina yenu na Waafrika. Kuna ndoa ambazo ni za mume Mwarabu na mke Mwafrika, ndio sio?
Ndio
Kuna mabibi zetu ambao wengine ni Waafrika, kwa hiyo zikachanganyika hata damu za Waarabu wa Omani pamoja na damu za Kiafrika.
ndio
Watoto wenu ambao labda mlikuwa nao pale mkoa wa Shinyanga, taaluma zao za kidini labda za Kiislamu, za Qur'ani, za hadithi, vipi waliweza wazee wetu kuhakikisha kwamba watoto wetu wanajifunza
wanasoma zaidi Qurani tu basi, kuhitimu basi basi,
Qur'ani katika madrasa? Akishahitimu basi yaliyobaki ni mafunzo ya nyumbani ya baba na mama.
ndio ndio.
Ndio. Tukija katika sherehe mbalimbali, sherehe ambazo zinahusiana na Harusi, sherehe zetu za Eid. Tukianza na sherehe zetu za harusi, mlikuwa mnaziendesha vipi pale?
Tunasaidiana. Sikukuu siku 7.
Mashallah.
Kila siku nyumba moja
kwenda kula.
Aila kila nyumba.
mwaliko Naam.
Kesho kwa fulani. Asubuhi bokoboko. Na dhuhuri pilau.
Pilau.
Shua ipo.
Mashaallah taala.
Mishikaki ipo. Na ngoma ya Kiomani wanacheza.
Labda ame ulikuwa unafanya kazi gani katika ngoma hizo? Ulikuwa unaruka ruka?
Naam. Wanaruka ruka.
Ujana eh?
Naam.
Mashaallah taala, mashaallah. Harusi kama ni akli vile ya ndoa ami, tunapozungumzia harusi je, ilikuwa ni kama tunavyoiona leo hapa Omani kwa mfano? Kuna sehemu maalum ambazo inafungwa ndoa, kuna sehemu maalum ambayo wanakutana Waarabu wakiwa wameshirikiana na Waafrika katika kuifunga hiyo ndoa. Ilikuwaje?
Wanakutana wote.
Tuhadithie.
Anakuja mwalimu au sheikh kufungisha ndoa.
Ndio.
Wanakutana mahali pamoja, halua, kahawa.
Kwa hivyo ni hii kad qabiltu, kad qabiltu, tunapiga kahawa, ni kama
na huko hakuna tofauti.
Ni kama ninavyoshuhudia leo malka zetu, akdi zetu hapa Omani. Katika upande wa kuhifadhi tamaduni mbalimbali za Kiomani ambazo waliondoka nazo hapa wazee wetu, babu zetu, ilikuwa aje ami?
Vazi lile lile, kanzu, kikoi, kofia au kilemba.
Kilemba. Vazi la kina mama, unajua vazi la kina mama la Kiomani lilikuwa lina kazi na shughuli tofauti katika kuzifuma na kuzishona hizo nguo. Kina mama zetu kule ndani walikuwa wanashona nguo hizi, walikuwa wanafanya
wanashona peke yao.
Ile suruali special kabisa ile
kanzu. Na hata kanzu zetu sisi mama zetu wanashona.
Mashallah, hizi za Kiomani.
hizi
Mashallah taala.
Dar
Walikuwa wao wenyewe ndio wanatengeneza.
Ndio, mama zetu walikuwa wakishona.
Ni kitu gani ambacho unahisi ami kilikuwepo Omani alafu kikakosekana kule Afrika na Waarabu wakawa wanakitamani sana?
Hakuna.
Papa.
Papa Tanga mtaa mzima wanauza papa wa Yemen. Barabara ya 20.
Al-Uwal.
Ndio. Barabara ya 20.
Barabara ya 20 Tanga. Hizi barabara kumbe zilikuwepo toka enzi hizo. Barabara ya kwanza Mashaallah taala, mashaallah taala.
mpaka 20. Na nani na mala na wale samaki wakubwa kutoka Suru wanaletwa.
Kwenye jahazi wanafika mpaka kule. Mashaallah.
Samaki mkubwa shilingi 25 zamani.
Kazi zingine labda tofauti ambazo sio biashara, kuna kazi zingine ambazo walifanya wazee wetu kule mkoa wa Shinyanga
zaidi biashara tu wazee wetu.
Ndio.
Moja mmoja ananunua gari. Moja mmoja
gari gani?
Fanyia kazi
la kufikisha mazao.
Moja moja tu.
Hayakuwepo mabasi ya kufikisha abiria
mabasi yapo tangu zamani. Unachanganyika basi mpaka Mwanza inaenda kutoka Kahama.
Ndio, ndio.
Na kwanza ilikuwa Hindocha kutoka Kahama mpaka Nzega.
Ndio.
Na mwaka 53 ilikuwa basi la Tani Muhindi Tabora, ilikuwa na gari Ford za kizamani ya mbao, kebeni ya mbao na moja kwa moja hapo vitu vya namna hii
ndio basi lenyewe la abiria
zamani shilingi 10 nauli mpaka Tabora. Kahama.
Nitakuchokoza kidogo, tuhadithie kidogo harusi yako ili kuanzia hapo mwanzo mpaka ukahakikisha kwamba khalti yetu mama yetu unaye nyumbani, ilikuwaje harusi yako wewe?
Harusi yangu mimi baada ya ndoa mwanamke wanamtahiria
Kuanzia pale mnapokwenda kumposa mama yetu ilikuwaje?
Unatuma mshenga.
Anaitwa mshenga.
Mshenga.
Huyo mshenga ndio nani?
Mwenye kutumwa kwenda kuchumbisha. Na Kiswahili natia shilingi 5 kwenye bahasha. Unampa mshenga.
Ndio ujira ya kazi yake.
Anapewa baba yake.
Na msichana.
Baba mkwe.
Mtoto wako anachumbishwa hizi shilingi 5 kwako.
Ndio.
Alafu atajibiwa kama amekubaliwa, kukubaliwa.
Jibu linatoka pale pale, unaambia tupeni muhula.
Muda, utaomba muda.
Kwa hivyo wakawapeni muda, alafu baada ya muda gani ukajibiwa?
Alafu kwenda mnasikilizana mahari kiasi gani.
Uliingiwa wasiwasi kidogo, ami labda nitakubaliwa asikubaliwi?
Hamna wasiwasi. Wanawake wengi wamezaa, wamejaa huko. Tabora shilingi 400 mwanamke wa Kiswahili.
Mashaallah.
400 Tabora 400.
Sasa ami, wewe unajua zamani ilikuwa ya ima uchague mwenyewe huyo mke tarajiwa au labda wewe mwenye uchaguliwe na wazee. Wewe ilikuwaje?
Utamuona mwanamke, huwezi kumuona kwa fulani kuna mtoto wa kike, basi baba yako anakwenda yule mshenga atakwenda kwa baba yake fulani, nataka kuoa mtoto wako.
Ndio.
Nasemaje? Naomba muda tushauriane mimi na mama yake na ndugu zake.
Naam, naam.
Atajibiwa. Mtaenda kusikiliza mambo ya mahari kiasi gani mtatoa mahari.
Ndio.
Malka. Baada labda siku ngapi ngapi harusi.
Ndio.
Harusi gari moja roli. Wote wanaume, wanawake, harusi anabebwa mgongoni.
Bibi harusi anabebwa mgongoni.
Kavaa buibui. Anaitwa somo mwenye kumbeba harusi. Mlango huu shilingi 50, mlango wa gari 50, akiteremshwa 50, mlango 50 mpaka anaingia ndani. Anapewa somo labda shilingi 300, 400 anapata 50 50 kila mlango.
Mashaallah taala, mashaallah. Basi nami tutakwenda katika mapumziko mafupi, alafu tutarudi tena inshallah taala, sawa? Na wewe mpendwa watazamaji, tutakwenda katika mapumziko mafupi, kisha bado ami yetu ana mengi ya kumimina hapa mbele yako. Kaa hapo hapo, kaa na channel yako inayokupenda, channel ya Istiqama.
Istiqama, Istiqama, televisheni imara, chaguo la waja wema, wakumbuka wa akhera,
wakumbuka wa akhera.
Tumerudi tena wapendwa watazamaji katika sehemu yetu ya pili. Nafikiri umemsikiliza ami yetu mpendwa kabisa, ami yetu Abdullah ibn AMOUR AL-MEHRIZI akiwa amefikisha yale ambayo Allah mtukufu amejalia katika kuyakumbuka. Ami, assalamu alaikum tena. Labda tutaendelea pale ulipofikia kuhusu swala zima la harusi. Naam.
Kesho sadaka. Chakula cha mchana.
Ndio.
Au leo maulidi. Unasoma maulidi, chakula unakula.
Naam.
Basi.
Ndio, ndio, ndio. Baada ya hapo inakuwa Ndio.
Na basi mke wake.
Mke anakuwa tayari yupo nyumbani.
Ndio.
Mashaallah taala, mashaallah, safi.
Wanawake wanacheza, wanaume wanacheza ngoma ya Kiomani.
Naam.
Bunduki. Wanarukaruka.
Wanapiga bunduki juu.
Naam.
Mashaallah. Wanafyatua pia.
Naam. Naam.
Mashaallah, mashaallah. Ami, katika maisha yako umepitia kazi zipi?
Biashara.
Biashara kwanza pale pale mkoa wa Shinyanga.
Ndio. Mkoa wilaya mkoa wa Tabora baadaye.
Tabora, mlihamia Tabora baadaye.
Mkoa wa Tabora, wilaya Nzega.
Nzega, naam, ndio.
Nikanunua gari roli. Isuzu. Na kusombea pamba.
Mashaallah taala.
Pamba ina msimu.
Hapo mwisho kwa baba.
Na watoto tena.
Mashaallah taala. Mashaallah, Allah kubariki.
Na gari moja Land Rover ya nyumbani.
Ndio.
Baadaye nikanunua gari Leyland tani 10.
Mashaallah.
Nikauza ile Isuzu.
Na uliwahi mwenyewe kuziendesha zile?
Hata Sikushika steering, sijui kuendesha, lakini kila kitu najua.
Ulikuwa na madereva. Mashallah taala, najua. Naam, naam, naam.
Full Excel.
Sasa haya magari yalikuwa yanabeba bidhaa zipi hasa na zinakwenda wapi hizi gari? Zinapelekwa wapi? Sumbawanga labda?
Hapana, pale pale tu kuna jiner ya pamba natoka kutoka vijiji mpaka jiner ya pamba, jiner
Ndio. Aha. Ya pamba. Ndio, ndio, ndio. Na mbali kabisa ilikuwa inafunga safari wapi magari yako?
mkoa wa Singida,
Singida.
inakwenda kuna mahali panaitwa Mtekente, Mtoa, Kinyangiri,
Mtekente. Mhm. Naam.
Kiomboi mpaka Itigi inafika katika mkoa wa Singida.
Ndio. Naam, naam. Mhm. Familia yako kwa ujumla yote imezaliwa Tanzania au kuna wengine walizaliwa hapa?
Ndio Tanzania, ndio ndio
Wote watoto wako wamezaliwa Tanzania. Na mama yetu ni katika jamaa zako.
Ruhi kabila nyingine.
Ruhia. Naam, naam. Sasa ami yangu, ni kitu gani ambacho kilikupelekeni nyie baada ya miaka yote kuishi Afrika kufikiria kurudi tena Omani?
Anapotawala Sultan Qaboos, kila mmoja na hamu ya kurudi Omani.
Mhm. Na, kwanza kabla ya hapo ami, mliipata vipi habari ya utawala mpya wa Qaboos? Allah mrahamu.
BBC London,
BBC London walitangaza na sauti ya Qaboos iliwafikieni kwamba wananchi wangu wote mrudi nyumbani.
ndio
Ehe.
kila mmoja anauza nyumba yake, anauza gari yake, anauza nini, tukaondoka.
Wewe kama ni wewe ulianzaje kufikiria kurudi Omani?
Mimi nimechoka na ugeni,
Naam. Ukasema nirudi nyumbani.
ndio
Ndio, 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 ndio. Na kweli mtu anasema hakuna kama nyumbani.
kweli.
Vipi mlianza kuifikiria safari na kurudi, na je, ilikuwa safari ya kurudi Omani ni sawa sawa na safari ya kwenda Afrika au ilikuwa tofauti?
Safari yangu mimi, pasipoti yangu imeisha.
Ehe. Ndio.
Wakati ule safari tabu, tukapandia Uganda,
Ndio. Ehe.
toka nani tulikwenda mpaka Bukoba. Bukoba tukaingia Uganda wakati wa Idi Amin
Yote hiyo kwa gari.
kwa gari, tukakaa siku 10 Kampala,
Ehe. Kampala.
tukapanda ndege ya Ethiopia tukaja mpaka Addis Ababa.
Ehe. Addis Ababa.
Tuka Addis Ababa, ndege ya Al-Khalij imeondoka.
Mhm. Tayaran Khalij.
Siku 3 hakuna ndege.
Subhanallah.
Tutakaa katika hoteli muda wa saa 48, hesabu ya shirika.
Aha. Mlichelewa nyie, ndege ikawaacheni.
Ndio imeondoka ndege, hakuna ndege, na siku 3 hakuna ndege.
Ehe. Subhanallah. Ehe.
Tukaambiwa mtakaa katika hoteli siku 3, saa 48, muda ukiisha, siku moja tu, saa 24, muda ukiisha, mwenye pesa atumie pesa yake, sikuwa na pesa atoke nje.
Ndio. 48 siku mbili. Mhm. Ndio. Mhm. Subhanallah.
Magharibi pesa mnazo, hatuna.
Subhanallah.
Tukakaa barabarani, na wakati ule serikali ya kijeshi
Mhm. Mhm.
nani anaitwa Haile Mariam,
Mhm.
nani jina lake nimesahau, Mengistu
Katika serikali ya Idi Amin.
Haile Mariam
Katika serikali ya Idi Amin.
nani Ethiopia.
Ethiopia
Tukabaki nje sisi na watoto wetu na mama na jamaa mmoja vile vile na mke wake.
na watoto. Naam.
Hatuna hila, pesa hatuna, lugha hatujui, na tutafanya nini?
Subhanallah.
Mwenyezi Mungu katutumia kijana mmoja Myemen anaishi Addis Ababa. Kaja na mke wake hoteli, kasema, anamwambia mke wake, hawa Waarabu niulize, salamu alaykum.
Ndio.
Alaykum salam, kif halkum? Bkhair bkhair. Naona mmekaa nje, kuna nini? Mwambia sisi tumetoka Tanzania, tumekaa hoteli muda wa saa 24 kwa hesabu ya shirika, saa 24 zimeisha, tukafukuzwa.
Aha. Naam. Ndio.
Sasa hatuna hila.
Subhanallah.
Sasa nataka msaada gani?
Mhm.
Pesa au mahali pa kupikia? Tunataka mahali pa kupikia.
Ndio.
Tukipewa pesa zitaisha, tutafukuzwa tena. Sema inshallah.
Naam.
Kaenda mama yake Matajiri wakubwa Addis Ababa tangu wazee wao.
Ndio. Mashallah.
Mama sehemu moja chumba na majlis na choo, tuna wageni wa Omani, weke tayari.
Mhm. Mhm. Mashallah taala.
Zikaja gari tatu, yeye na mdogo wake na mke wake.
Mhm. Naam.
Tukachukuliwa moja kwa moja mpaka nyumbani kwao, tukamkuta mama yao yuko nje.
Mhm.
Alipomwona mama maskini akamkumbatia, akaanza kulia, na mke wangu na watoto.
Subhanallah taala. Mhm.
Tukakaa siku tatu.
Mhm. Mhm.
Siku ya nne tayari wakatuleta mpaka uwanja wa ndege Addis Ababa.
Ndio. Mhm.
Tukaondoka tukaja mpaka Dubai.
Allahu akbar.
Dubai tukapanda ndege ya Al-Khalij mpaka Muscat.
Mhm. Ndio.
Tuka Muscat tukalala airport.
Kwa nini hamna kutoka? Kwa sababu hamna pasipoti.
Hamna, tunazo passport.
Eh.
Wakati ule kila mmoja mwenye kuja anazuiliwa, hatatoki mara moja.
Eh. Ndio, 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 ndio.
Basi asubuhi ndio tukaruhusiwa. Kuna jamaa yetu anakaa Lwaja, mtoto wa baba yake na baba anaitwa Sheikh bin Zaid.
Mhm. Eh.
Tukakaa kwake muda siku moja, tukaenda Biladi. Baadaye tumealikwa kuna mahali panaitwa Jarda, mtoto wa mjomba wangu anakaa pale.
Mhm, najua. Mhm.
Njiani gari kapinduka, na jamaa mmoja shingo imevunjika, shingo ya mkono umevunjika,
Subhanallah taala. Mhm. Subhanallah.
pelekwa hospitali ya Ibra ya zamani.
Mm. Naam, naam, naam.
Baadaye tukaletwa mpaka hospitali ya Khola, kwa siku 10.
Mlilazwa. Mhm.
Baadaye nikapelekwa Biladi, kuna matibabu ya kienyeji.
Ya kienyeji. Eh.
Nikakaa muda karibu ya mwezi.
Mhm.
Kila siku samli na kunywa samli ya Kiomani, na kuna mtu fulani
Mhm. Tafartes. Tafartes. Naam.
katika ile samli
Ya kuunganisha mifupa.
mifupa.
Allahu akbar. Ammi, kwa mukhtasari, kwa sababu ya wakati umekwenda haraka na umekwisha kabla, ningependa tu utupe mukhtasar katika nchi ya Oman uliishi wapi na wapi, na leo hapa tupo wapi?
Niliishi Ghubra.
Ghubra ile ya zamani. Na alafu
Zile nyumba za mbavu za mbwa, mambo ya mbwa wanaita. Baadaye tukahamishwa tukaenda Nahdha.
kupeleka Nahdha.
Nahdha nikaja Sahadhari Mantaka Thalith, nikanunua nyumba kwa miaka 10, baadaye nikahamia.
Ndiyo, mashallah taala. Naam. Sasa nasaha yako ya mwisho ammi, kama sisi ni yani tumekuwa ni vizazi vyenu nyie, wazazi wetu, wazee wetu, babu zetu, ni nasaha ipi ambayo unatupa katika yani khibra ya maisha yenu haya mliopitia? Nasaha ya mwisho.
Khibra ndio hii habari hii,
Haya, tupe nasiha sisi, kama mimi nimesimama kama mtoto wako hapa, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu, tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, na husnul mwisho mwema.
taqwa Allah basi wa husnul khatima, nasal Allah taala bi husnul khatima khatima tayyiba, nasal Allah.
Amin, amin, amin. Barakallahu fik ammi, tumefurahi sana kwa naam.
Mimi nimefanya kazi diwani ya Kahama, nani council ya Kahama, miezi 6, Kahama District Council.
Mashallah taala. Aha. Mashallah taala.
Mimi nikafanya kazi mjumbe katika jumba la maendeleo Kahama.
Mashallah taala.
Mimi nikafanya kazi Tanmithili, tukajenga nyumba za kujitolea.
Aha.
Kwanza mwaka 64 ilianza mambo ya kujitolea, tukajenga wodi ya wagonjwa kifua kikuu.
Ndio.
Halafu tukaenda tukajenga tena darasa moja la skuli ya Nyahanga, tukapelekwa tena kujenga nyumba za wananchi na kijiji kinaitwa Isagehe, kupita Sangirwa.
Mashallah. Isagehe. Kisukumani huko. Mashallah taala.
Tukajenga nyumba 10.
Ami, unazungumza Kisukuma?
Najua hata kuimba, kusikia nyimbo zangu, umesikia nyimbo zangu, kusikia nyimbo zangu, kusikia
Hebu tuimbie kidogo ya mwisho ya kumalizia. Basi tuimbie moja basi. Sijasikia bado. Tuimbie moja basi, mtazamaji kidogo ananiafurahi.
hii nyumba au ndani mwimbo Wakivita
Ehe. Ehe.
banamge boba boba nae boba, banamge boba boba nae boba, sesema marunde sesema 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 marunde sesema sesema.
Ehe, boba. Mashallah. Safi kabisa hivi. Maanake huu mwimbo kama utotoni hivi tulikuwa tunausikia sikia, kumbe ni wa Kisukuma huu.
Ndio sesema, manake mwimbo wa kivita
Sensema Malunde. Boba na boba.
ndio wale nani
Sensema Malunde, sensema sensema.
wale woga
Mashallah.
wanamge woga.
Wapendwa watazamaji, tumefika mwisho wa kipindi cha leo, tukiwa tunamshukuru sana ami yetu Abdullahi ibn Amr Al-Mehrizi akiwa ametufikishia yale ambayo Allah mtukufu amjalia kuyafikisha, lakini pia yatakuwa ni mwongozo na funzo kwa kila ambaye atakayesikiliza kipindi hichi na kukifuatilia. Shukrani jazila ami.
Mungu akuweke, Mungu akuweke, Mungu akubariki, taka msahaba afya.
Barakallahu, asante sana umefikisha. Jazakallahu khairan. Na wewe mpendwa mtazamaji, kwa leo tumefika mwisho wa kipindi cha leo, hadi tukutane katika kipindi kingine cha Waliorudi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.